Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wala fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ma'ashara alhadirin, yeo khutba yetu au maudhui yetu tutazungumzia jambo ambalo kwamba ni muhimu sana na limekuwa ni tatizo sana haswa kwetu sisi Waislamu, nalo ni tatizo la kutoekeana heshima au kwa lugha nyingine la kuvundiana heshima. Uislamu umepambika kwa sifa njema, umepambika kwa kuwata maadili yasokuwa mema. Uislamu umekuja kumtunga mwanadamu akili yake, umekuja kumtunga mwanadamu nasaba yake, umekuja kumtunga mwanadamu dini yake, umekuja kumtunga mwanadamu cheo chake, umekuja ukamtunga mwanadamu mali yake. Hizi zaitwa kulliyatul khams, ambazo ni zitu zitano, adharuriyatil khams, vitu ambavyo kwamba ni dharura katika Uislamu vilindwe. Dini fai wewe ukiingia katika Uislamu kesho useme la ikraha fi dini. Tutakwambia la ikraha fi dini kabla hujaingia, lakini kabla hujamjua Mola wako. Baada ya kumjua Mola wako hufai kumkufuru. Kwa hiyo yule ambaye kwamba si Muislamu halazimishwi, bali hupendekezwa, huelezwa, hutongozwa kwa tabia njema, kwa maneno mazuri, ili avutiwe katika Uislamu, kwa sababu bado hajamjua Mola wake. Lakini yule alomjua Mola wake hana nafasi ya kumkanusha. Ni kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama kumjua Mola wako kisha umkanushe. Kadhalika, hii ni la kwanza. La pili, akili. Uislamu umekuja ukaihifadhi akili na ukataka watu waikuze hii ni akili na waitunge, ndio ikakataza ulevi kwa kila sampuli za ulevi, na ikaeka adhabu kwa mwenye kulewa apigwe mboko, kwa sababu haitakiwi mtu apoteze akili yake. Kadhalika Uislamu ukaja ukahifadhi nasaba, ndio ikaharamisha zina. Hakutakiwi wa mtu azaliwe hajulikani nasaba yake ni nani. Katika Uislamu wasofunga ndoa haisihi kwao nasaba. Kwa hiyo ikaweka adhabu ya wenye kuzini kwa sababu ya kuihifadhi ile nasaba. La tatu. La nne, Uislamu ukahifadhi mali ya watu, ikawa mtu hafai kutaaradhi mali ya mwendani wake, haifai kabisa kutukua haki ya mwendani wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yoyote atakaye kumdhulumu mwendani wake mali atahakikisha hawezi kuingia peponi mpaka arudishe madhlama kwa alodhulumiwa, awe atakaokuwa. Hawezi kuingia peponi ikiwa ana madhlama ya mali ya mtu yoyote mpaka yarudishe yale madhlama. Hii ni ya nne. Ya tano ni cheo. Ikatunga cheo cha mtu asitukanwe, kukawekwa mboko za kutukanana. Mtu akimsingizia mtu jambo, mtu akimzungumza mtu kwa jambo, ikawa na yeye hana uthibitisho, huyu afaa astahiki katika Uislamu atukuliwe adhabu. Leo masikitiko makubwa sana, na haswa wakati tunaoishi sisi, Haitoshi mtu kumzungumza mtu kwa jambo ambalo kwamba hana ushuhuda nalo. Hata kama una ushuhuda nalo, hatukuruhusiwa sisi kulizungumza, bali tumeruhusiwa kwenda kumnasihi ule mtu. Tumefika kiwango ambao kwamba henda na mtu akawa ni mwenye kuposti katika social media au atangaze katika majukwaa au wazungumze kwenye misikiti kwa kumtia ila Muislamu mwendani wake, kwa kumvundia heshima Muislamu mwendani wake. Hili halifai kabisa, ni haramu, ni baya sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Hajjatul Wadaa, Hajjatul Wadaa ni hija yake ya mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo hija yake aliyoihiji mwaka wake wa mwisho ambao hatoishi tena baada ya hija kama hiyo. Alipokuwa kwenye hija kama hiyo, kuna khutba yake maarufu sana ambayo kwamba imeenea sana na yajulikana sana. Aliyanena baadhi ya maneno alikuwa akiyanena, aliwauliza masahaba, ala tadruna ayu yaumin hadha, nyinyi hamujui hii siku ni siku gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimpa jawamiul kalim, hodari wa kuzungumza, hodari wa kufikisha ujumbe. Saa ingine katika kufikisha ujumbe yatakaomuulize ule mtu masala mpaka yeye aelewe kwamba kumbe haya masala ndani yake kuna ujumbe fulani. Mtu saa ingine asikuulize swala ukamwambia bwana nieleza tu, usiniulize ulize mimi. La, saa ingine katika kule kuulizwa ndio weza kufikishiwa risala itakiwavyo. Ataduruna ayu yaumin hadha, nyinyi mwaijua hii ni siku gani? Masahaba akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam. Pia hapa twapata saa ingine usijifanye kimbelembele. Ukiona ule akuulizao ni mtu ambaye kwamba kimaarifa, kiuelewaji aelewa zaidi kushinda wewe, usiwe haraka haraka mwambie ni hivi ni hivi. Mwambie wallahi hata sijui ni vipi au sielewi ni vipi au sitambui ni kitu gani, ili yeye akupe maelezo kwa upana zaidi, kwa sababu watu wanajua kwamba siku wazijua. Kwa nini Mtume swalla sallam awaulize leo siku gani? Bila shaka kuna jambo hapa, kwa lugha yetu ya Kiswahili kuna mwanandani. Sasa sisi tukifanya mahodari tukujibu tutakosa faida. Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu aijua hii siku ni siku gani uiulizayo wewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya masahaba kumjibu namna hii, wenyewe masahaba wasema hatta dhananna annahu sayusamihi bighairi ismihi, tulidhania sisi kwamba yeye ataiita jina silo lile jina la ile siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, alaysa al-yawm yawmun nahar, leo si siku ya Idi, Idi ya mfungo tatu yaitwa yaumun nahar, yani siku ya kutinda ngamia, na imeitwa yaumun nahar kwa sababu wengi walikitinda ngamia. Akawaambia leo si ni yaumun nahar? Qulna bala ya Rasulullah, ndiyo, kama walikuwa makusudio yako nkuuliza hii siku yajulikana kwa siku gani, ni yaumun nahar. Ndiyo ya Rasulullah, ni yaumun nahar. Akawauliza tena ayu baladin hadha, na wao wako Maka, hunu ni mji gani? Alaysat bilbaldati alharam, huu mji si Maka, yani si Maka ambao kwamba yajulikana kwa baladul haram, baldatul haram. Masahaba akamwambia qulna bala ya Rasulullah, ndiyo ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Akawauliza ni mwezi gani hunu? Wajua wao ni mwezi wa Dhulhijja, lakini sasa tusijibu tu ni Dhulhijja, tukasema Mtume swalla sallam wale masahaba walipomjibu Allahu wa rasuluhu alam, akamwambia alaysa hadha shahru shahrul haram, huu si katika mwezi katika ashhuril hurum? Manake miezi ambayo kwamba ni ashhuril hurum, miezi mitakatifu ni mine, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, hii iko pamoja.
Na mmoja uko peke yake, nao ni mwezi wa Rajab. Akamwambia huu si katika ashhurul hurum? Akamwambia naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo akataka kuwafikishia sasa ujumbe, akawaambia ala fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ala hal ballaght. Ikiwa nyinyi mmekubali kwamba huu mwezi ni mwezi katika ashhurul hurum na hii siku ni yaumun nahar na mji tuko katika baladul haram, basi mimi nawaambia hakika mali yenu, hakika damu yenu, hakika zeo zenu, heshima yenu ni haramu kama uharamu wa siku yenu hii ya leo katika mwezi huu tuliokuwa nao ashhurul hurum, katika mji kama hunu ambao kwamba ni baladul haram. Ataka kuwafikishia ujumbe kwamba ni haramu kwa Muislamu kutaaradhi mali ya Muislamu, ni haramu kwa Muislamu kutaaradhi damu ya Muislamu. Haramu, haifai kuitaaradhi damu ya Muislamu. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, lau akauawa Muislamu mashariki, Muislamu aliokuwa magharibi akafurahia kwa lile ameuawa dhulman, Muislamu huko magharibi alouawa huko mashariki ya ardhi, anayefurahia kwamba yule ameuawa dhulman huko magharibi ya ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua siku ya Kiyama na ameandikwa kwenye paa la uso aisum min rahmatillah. Huyo amekata tamaa, hawezi kupata rehma ya Mwenyezi Mungu. Ye hakuua, ye hakutuma, lakini ule alouawa ye amefurahia. Subhanallah, subhanallah. Angalia umuhimu wa namna gani yatakiwa watu wahifadhi damu za wendani wao. Yeye hakushiriki, yeye hakutuma, yeye hakuwaambia wale watu, lakini alifurahia kuwa Muislamu mwendani wake ameuliwa dhulman, yeye akafurahia, basi atafufuliwa, ameandikwa baina ainihi aisum min rahmatillah. Huyu amekata tamaa katika rehma ya Mwenyezi Mungu, yani hawezi kupata rehma ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe hutopata rehma ya Mwenyezi Mungu, faman yarhamak, nani atakayekurahamu ikiwa Mungu hatokurahamu? Watarajia rahma ya nani wewe? Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alotwambia sisi, innakum lan tadkhuluna aljannata biamalikum, hamtoingia peponi kwa amali zenu, bali mutaingia kwa rehma ya Mwenyezi Mungu kuwarahamu mukafanya amali. Kule Mwenyezi Mungu kuwasikitikia ukaweza ukafanya mema, akakusikitikia ukaata mabaya, hiyo rehma ndio itakuwa sababu. Na yeye ametuambia Mwenyezi Mungu, wa rahmati wasi'at kulla shay, rahma yangu imeenea kila kitu. Kwa nini wewe isikuenee? Kwa sababu umeridhia, umefurahia Muislamu mwendani wako ameuliwa kwa dhulma. Je, ikiwa wewe ndio ulotuma kwenda kumuua ule Muislamu? Je, ikiwa wewe ndio ulobashiri ukaua Muislamu? Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia, almu'minu fi fushatin ma lam yusib dama mri'in muslim. Muumini uko katika nafasi ya kuweza kufanya mabaya akatubia, akafanya mabaya akatubia, maadamu hayaua. Ukishakuua umejifungia wewe mlango wa toba, ushajibania wewe mwenyewe, hatari sana. La tatu, Mtume swalla sallam akamwambia, wa inna a'radakum alaykum haram, heshima yenu, vyeo vyenu kwenu nyinyi ni haramu, kama uharamu wa siku ya leo, kama uharamu wa mji huu, kama uharamu wa mwezi kama hunu mtakatifu. Ni haramu mtu kumvundia mwendani wake heshima yake, haifai. Irdh ni sehemu, ni jambo ambalo kwamba husababisha kusifiwa au kutukanwa, sawa ikiwa katika mwili, sawa ikiwa katika matendo, sawa ikiwa katika familia, sawa ikiwa katika mali. Yote yatanawal kullu jawanib, sehemu zote. Kuna watu wengine wao sema mashallah ye mzuri, lakini familia yake ndo mbaya. Sasa uzuri wao uko wapi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiliza, alikuwa amekaa na maswahaba na kati yao kuna Ikrima bin Abi Jahl. Ikrima ni mtoto wa Abu Jahl. Abu Jahl Ni yule alosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Firauni wa Musa hayambo kuliko Firauni wangu mimi. Yani Firauni wa Musa hajambo, ana afadhali kuliko huu Firauni wangu mimi. Ili Abu Jahl akaulizwa kivipi, asema kwa sababu Firauni wa Musa alipoona ukweli sasa wa mambo alisema amantu billadhi amanat bihi Banu Israil, na mimi nimemwamini pia ule Mungu wa Banu Israil. Yani hadi ya mwisho na yeye anga alinena, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia alana waqad asaita qabl, sasa waamini sasa kuona kisu kimefika kooni. Lakini huyu wangu yeye yuwauawa, amwambia Ibn Mas'udi, nakupa utumi, nakupa risala, ujumbe, ukisha kunitinda chukua hichi kitwa changu mpelekee Muhammad, mwambie mimi nitampinga mpaka kiyama. Subhanallah, subhanallah. Sasa Mtume swalla sallam asema huyu ni mbaya, yule aliwahi kusema angalau nimeamini, huyu hata hadi ya mwisho jeuri. Lakini yule ubaya wote, sikiliza, amekaa na masahaba, masahaba akaanza kumtaja Abu Jahl. Mtume swalla sallam akawakataza, akawaambia la tasubbul amwat fatuudhul ahya, msiwatukane walokufa mkamuudhi alokuwa hai. Mwanawe huko hapa hatosikia vizuri, ingawa hali ni ya kweli. Utazungumzia lipi la Abu Jahli liwe ni urongo? Ikiwa Mtume kwa shahada yake asema huyu ni mbaya zaidi kushinda huyo Firauni, lakini haifai kumvundia mtu heshima yake. Huyu ni mwanawe, vipi wewe utamtukania babake mbele ya mato yake? Utakalo kulizungumza ni kweli, lakini kukutunga heshima ya huyu aliyokuwa hai, usimtukane ule alokufa hata kama ni mbaya. Angalia namna gani hii ndiyo tarbia iliyowavuta watu. Ilikuwaje Ikrima babake ameuawa na Mtume, lakini yeye amkubali Mtume swalla sallam? Alijua kwamba huyu amekuja na mazuri, na mazuri ndio haya aliyoyapata Ikrima, kuona heshima ya babake atungwa yeye, aheshimiwa babake kwa kutungwa yeye, na babake hastahiki kuheshimiwa. Raisul Munafiqin Abdullah bin Ubay bin Salul, huyu ni raisul munafiqin kwa shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuna mnafiki yoyote, basi ule gavana wao ni hoyo Abdullah bin Ubay bin Salul, alokuwa akinena la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhallu. Leo ndo siku wale mabwanyenye wale watawatoa wale wanyonge kwenye miji. Mtume swalla sallam ikamsikilia ile habari. Mtume swalla sallam akatoa amri kwamba auawe. Mwanawe aliposikia Abdullah alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nimesikia habari ya kuwa wewe umetoa amri babangu auawe. Akamwambia ni kweli. Akamwambia nakuomba niruhusu mimi nikamuue babangu, kwa sababu sipendi mimi niwe na chuki na Muislamu kwa ajili ya mnafiki. Babangu mimi najua ni mnafiki, lakini sitaki mimi niweke chuki mimi na Muislamu kwa ajili ameniulia babangu. Mtume swalla sallam akakataza baada ya hapo asiuawe, kwa kuona imani ya mtoto wake namna gani. Akamwambia tutaishi na yeye kama ndugu yetu, muate. Na alipokufa mwanawe akaja akamuomba Mtume swalla sallam, nataka nguo yako nimkafinie babangu mnafiki, rais wa wanafiki. Mtume akampa. Akamjia ya Rasulullah, nataka umswalie babangu. Mtume akasimama, Sayyidina Umar akamvuta, ya Rasulullah, wamswalia na huyu ni mnafiki. Akamwambia sijakatazwa mimi, sijakatazwa na ni mnafiki. Baada ya hapo ndio ikateremka aya, wala tusalli ala ahadin mata minhum abada, usimswalie tena mnafiki, swalie atile mbali. Lakini ni mtume, usio wewe ukamwambiwa kuna swala janeza au ni mnafiki mimi simswalie. Ujuaje wewe mnafiki? Wewe mwenyewe jijua una imani. Tumekuwa tuhukumiana. Huyu ni mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kumhukumu mtu kwa hawa. Mimi na wewe hatuna haki ya kumhukumu mtu yule mnafiki. Leo jambo dogo tu ushampatika mwendani wako mnafiki, haifai, ni haramu. Tena mtu aandike haswa na shahada fulani mnafiki huyo. Mtu aona Kumwambia mwenzake mnafiki ni jambo pesi sana. Imewekwa picha ya mtu akomente hapo hapo, hawa wale wanafiki hawa. Haifai jamanini, fai kuvundiana cheo. Lazima tuheshimiane. Ikiwa wewe huwezi kueneza mazuri ya mwendani wako, basi usiwe mwenye kueneza mabaya ya mwendani wako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiliza vizuri sana, alikuwa kwa nana Aisha, akaja mke wake mmoja kutaka kuzungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajua kwa wanawake haswa wake wenda, tukisema wake wenda yani wake wenza, wake waliolewa na mume mmoja, kila mmoja utaka kumtia ila mwendani wake. Alipoondoka Sayyidatuna Aisha akasema haijitambui kifupi. Mfupi mfupi, sasa mfupi utamfanya mrefu? Ule mzee mrefu pale, nene mrefu, ndo ni mrefu Mungu amemjalia. Lakini mimi nimesema urefu, liangalie jirefu kwa kumtia ila, kiangalie kifupi kwa kumtia ila. Sikiza hili neno Mtume swalla sallam alifasiri vipi? Alimwambia nana Aisha, ya Aisha, laqad takallamti bikalima law muzijat bima'il bahr lamazajat. Umesema neno wewe waliona ni jipesi pesi sana hili neno, lakini wallahi lau litatangamanishwa na maji ya bahari, litatangamana kila katika eneo la maji ya bahari, hichi kilima kitafikia. Na sisi twaijua ukubwa wa bahari, miko yoyote ya ulimwenguni hushukia huko na hatujaona kuibadilika. Lakini kilima tu kifupi, kilima kifupi na ni mfupi, lakini ya nini umwambie wewe mtu mfupi? Kwanza wajua ni kukosa heshima na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna alojiumba. Wenyewe watuambia wewe huwezi kutiwa aibu kwa umbo lako. Mtu hawezi kutia aibu, mwangalie mweusi kama usiku wa giza, si mimi nilojitagulia. Hawezi kukutia aibu akakwambia mwangalie meno ya konde, meno mbalimbali, sijui. Hawezi kukutia aibu kwa shikili yako, kwa sababu hakuna alojiumba. Mtu hutiwa aibu kwa tabia yake, kwa sababu tabia ni mimi na wewe try create. Mimi ndo najifanya niwe na tabia nzuri, na mimi najifanya niwe na tabia mbaya. Kwa hiyo tabia ndio wewe waweza kusifiwa au wewe waweza kuwa na ila katika tabia, lakini katika maumbile usione hakuna aibu ya kuwa wewe mzazi wako ni fulani, kwa sababu hakuna aliyojitagulia wazazi, ni Mungu ameshapanga. Hili nalo ni tatizo. Kuna watu sema afadhali mimi kama sikuzaliwa na kina fulani, kwani alopanga yeye kukuleta au alopanga ni Mwenyezi Mungu? Na kubwa zaidi, wewe upenda kutia watu ila, mwangalie jinene kama trakta, mwangalie mwembamba kama baskili, sijui ujue wewe hukitukani kile kitu, wamtukana alokiumba kile kitu. Hukitii ila kile kitu, wamtia ila alokitengeza kile kitu. Na ujue kila mmoja ana ghera na akitengezacho. Kila mmoja ana ghera, hakuna kubalia watukano wao. Ashonaye kofia, ukimtukania kofia zake atapambana na wewe. Sasa na wewe watukana ziloumbwa na zilotengezwa na Mwenyezi Mungu, kaa tayari upambane naye. Na yeye ni yule alosifu kile kiumbe chake akasemaje? Alladhi khalaqaka fasawaka faadalak. Katika qiraa kingine faadalak, amekuumba akakulingamanisha akakuadilisha. Wewe leo ni hodari kushinda yeye alosema kwamba amemlingamanisha na akamwadilisha. Wewe uje utie ila, utakwenda kupambana na yeye subhanahu wa ta'ala. Kuingilia vyeo vya watu. Sikiliza hili sasa, sikiliza kwa makini hapa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia arriba 72 baban, riba ni milango 72. Riba ni kitu kibaya sana. Watu wawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza vita na wao. Hawa watu wawili Mwenyezi Mungu ametangaza vita. Unajua leo sisi tukiambiwa nchi fulani imekamiwa na nchi fulani, sema atamuweza yule superpower. Sasa sikiliza na wewe, watu wawili Mwenyezi Mungu hawa ndio ametangaza vita na wao. Mtu wa kwanza, man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, Mwenye kuniudhi walii wangu, Mwenyezi Mungu asema atakaye kuniudhia yule ambaye kwamba ni waliyullah, basi faqad adhantuhu, nimeshampa habari bilharb, vita mimi na yeye. Sasa sijui wewe ikiwa mwenye kupigana vita na wewe, nani mwenye kukusaidia? Allah yuwapigana vita na wewe, amekutangazia vita, utaviweza wewe? Siingilie watu wa watu, wala wewe hutakwenda kulaumiwa ukaitakidi mtu yoyote kwamba ni walii katika walii wa Mwenyezi Mungu. Hakuna atakaye kwenda kulaumiwa kwa kudhania dhana njema ya mtu, lakini utakwenda kusimamishwa uambiwe kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, utakapomdhania mtu ubaya. Kwa nini? Kwa sababu muliambiwa ijtanibu kathiran minadh-dhanni, epukeni, inna ba'dha dhanni ithm, epukeni dhana, iyyakum wadh-dhanna fa inna dhanna akdhabu alhadith. Mtume swalla sallam asema na watahadharishani nyinyi na dhana dhana, haifai kudhaniana. Ukimdhania yoyote ujue utakwenda kupewa, utakwenda kusimamishwa, uulizwe una ushahidi wa ile dhana yako. Lakini wema huendi kuulizwa, kwa sababu tumetakiwa tudhaniane mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mambo mawili ni mambo mazuri sana, kuwa na dhana njema na Mola wako na kuwa na dhana njema na waja wa Mola wako. Twatakiwa tuwe na dhana. Kwa hiyo wewe ukimuudhi walio Mwenyezi Mungu, Mungu ameshakutangazia vita. Mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni wale wanaokula riba, fa'adhanu biharbin minallahi wa rasuli. Wale wanaokula riba, Mwenyezi Mungu awaambia katika Qurani, jitangazieni vita nyinyi na Mwenyezi Mungu. Angalia ubaya wa riba. Na leo ndio matatizo yalioenea Waislamu, matatizo mengi ni kwa ajili ya riba. Tumesahilisha sana riba. Sasa Mtume swalla sallam atuambia ithnani wa sab'una baban, ni milango 72 hiyo riba. Tofauti tofauti, na leo kumekuwa ufunguliwa ikaitwa maina mpaka ikaitwa la riba, kwamba si riba. Na sisi tukishakuona jina hatutaki kutaka uhakika nini, tunaona tuna shida. Lakini leo tungejua shida inayokuletea kwa ajili ya riba, kila mmoja angeikimbia riba. Sasa hii ni riba, ni milango 72. Aisaruha, mlango mdogo madhambi yake, sikiliza kwa makini, mlango mdogo wa riba, an yati rajulu umma, la ilaha illa Allah, ni mtu awe hustarehe na mamake. Yaani mtu tukimwambia huyu hula riba, huona ameambiwa riba kila mmoja hula, lakini Mtume akwambia dhambi yake yule alolala na mamake dhambi ni ndogo kuliko wewe unayekula riba. Ina maana wewe ukitaka kufanya muamala wa riba, kabla hujafanya fikiria, kama mwanamume mimi naweza kulala na mamangu, kama mwanamke mimi naweza kulala na babangu. Manake hiyo ndo dhambi ndogo katika riba. Dhambi ndogo katika riba ni mtu kustarehe na kuzini na mzazi wake alokuzaa wewe, wewe ndio kazini naye, naudhu billahi min dhalik. Haya, sikiza sasa. Wa inna arba riba, riba ya juu zaidi. Riba ndogo ni hini. Wa inna arba riba, riba ya juu zaidi. Ni ipi riba ya juu zaidi? Istitalatu rajuli fi a'radhi akhihi, ni mtu kuingilia ingilia katika vyeo, kutaka kuvunda heshima za watu, za wendani wake. Yule anayevunda heshima ni mbaya zaidi kuliko yule anayestarehe na mamake. Katika ile milango 72, wa mwisho ni kulala mtu na mzazi wake. Wa juu zaidi ni kumvundia heshima mwendani wako. Wewe upendao kuvundia heshima, jambo dogo, umesikia habari ya fulani fulani, bwana usimuone vile ule kadhaa kadhaa kadhaa, fulani kadhaa kadhaa, na usitosheke kunena hapo ukaona bado ujumbe haujasikilia, ngoja ni rekodi nitume kwenye Facebook, nitume kwenye Twitter, nitume kwenye Instagram, nitume kwenye YouTube. Jua hiyo ni arba riba, hiyo ni arba riba, ndio riba mbaya zaidi, kumvundia mtu heshima. Sasa ikiwa kumvundia mtu heshima ni riba kubwa zaidi, je, wewe mwenyewe kujivundia wewe mwenyewe heshima? Leo ikawa wewe hutoitunga heshima yako ivunde wewe mwenyewe.
Na wengi katika Waislamu sasa tutavunda heshima yetu, kwa sababu katika heshima yako ni mwanao, heshima yako ni mkeo. Leo wangapi wake zao wavunda heshima zao wao kama wake na zako wewe kama mume. Twawatoa wake zetu wakenda sampuli sampuli. Yeye hakujiheshimu na wewe amekuvundia heshima, na wewe ndio ulotaka akuvundia heshima. Mimi mwenyewe nimemtoa mke wangu ende madukani, mutaatira, mutazayina, mutabarrija, ametoka wazi, amejipamba, amejitia manukato. Nani alomwambia akuvundie heshima? Mimi mwenyewe. Sasa ikiwa kumvundia mtu, manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukataza dhulma, lakini akasema mtu kujidhulumu mwenyewe ni ubaya zaidi. Kwa hiyo kumvundia mtu heshima ni kitu kibaya. Je, kujivundia wewe mwenyewe? Leo mabinti zetu watoka namna gani kwenda maskuli? Watoka kwa ndia itakiwao? Hatuna budi mpaka skuli, na hatuna budi skuli mpaka za mix, waume na wake ndio watasoma, atakuwa hana fikra kufikiria mume amuona hapa. Maana ndio tulivyo waambiwa, mwanamume akisoma peke yake hasomi, akili hufikiria kwenye wanawake, na mwanamke akisoma peke yake hasomi. Sasa tuweke karibu, hakuna haja kufikiria huyu hapa umuona atapata kusoma. Ya jamaa, sisi tuna dini, sisi tuna kiongozi, sisi tuna Muhammad. Kwa nini tubadilisha manhaji yetu? Matatizo angalia yaloenea majumbani sasa. Wakati umeenda na mada bado haijafikia popote. Wasia, tahadhari, jiheshimu, muheshimu mwendani wako. Jaribu kutunga heshima ya mwendani wako. Jiheshimu wewe mwenyewe, angalia heshima yako wewe namna gani. Kadhalika angalia heshima mke wako, mwanao, binti yako, kila yule ambaye kwamba mantaulu, wewe ni masulia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kila yule ambaye kwamba wewe umelazimiwa kumsimamia, angalia namna gani hatokuvundia wewe heshima, huwi wewe ndio sababu ya yeye kukuvundia wewe heshima. Wa illa swala zetu tunazoswali, Qur'ani yetu tunayoisoma, ikiwa hatutoangalia hunu muamala tuliowekewa na Uislamu, bado utakuwa Uislamu wetu hauyaleta natija. Uislamu kuleta natija ni kufanya hizi muamala tulioambiwa, kutungana heshima, tusivundiane heshima, bali tusifiane, tusitukanane, tustiriane. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, yoyote mwenye kumtukana mwendani wake, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakwenda kumfunga, yani atakwenda kumfunga kwenye maji yanayotoka wale watu wa motoni wakichomwa, yale maji yatokao mwilini, kuna pipa lake. Lile pipa, yale maji hukusanyika ya wale watu wa motoni. Basi huyu mtukanaji, huyu mwenye kuvundia watu heshima, atakuwa ndani ya moto tena kwenye maji kama yale. Hiyo ndio sehemu yeye atakayekwenda kufungiwa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa kama hili. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ndimi zetu, ayahifadhi mato yetu, ayahifadhi masikio yetu, ahifadhi nyoyo zetu, atujalie ni wenye kutungana heshima zetu na si wenye kuvundiana heshima yetu. Ajao yoyote kukupa baya la mtu, mwambie la, Ibilisi hakupata mtu wa kumpa hiyo message ila wewe. Kwa nini wewe ufanya kazi za Ibilisi? Mimi sitaki ujumbe wa Ibilisi, samahani. Tukiishi namna hii tutaonesha Uislamu sura nzuri. Leo wasomao kwenye social media waona Waislamu namna gani wanatukana tukanana, tena wengine mashehe. Kweli aso kwa Muislamu atatuthamini sisi? Ataona dini yetu ina thamani? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Kadhalika darasa inshallah tutaanza Jumanne kama kawaida, Jumanne na Alhamisi na Ijumaa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.